Kwamba elimu yetu itolewe kwa namna ambayo kwa kweli inawasaidia vijana kuwa na ujuzi, waweze kuajiriwa na waweze kuajirika. Lakini hatua hii vile vile inaunga mkono juhudi za serikali za kurahisisha upatikanaji wa elimu. Kama ambavyo tumeona, serikali sasa hivi inatoa elimu bila ada kuanzia darasa la kwanza mpaka form 6. Juzi hapa serikali kwa maelekezo ya Rais imeanza kutoa vile vile ufadhili kwa masomo kadhaa ya vyuo vya ufundi na imeanzisha mkopo kwa wanaosoma vyuo vya kati. NBC Bank ime step in kuiunga mkono serikali, kumuunga mkono rais wetu katika jitihada hizi za kurahisisha upatikanaji wa elimu. Napenda kutoa shukrani za pekee sana kwa board ya NBC Bank na management ya NBC Bank na uongozi wako ndugu yangu Theobald Sabi kwa kufanya kufikia hatua hii. Ni hatua kubwa na nimekusikia umesema kwa kuanzia, na tutajitahidi tusiwaangushe ili kweli hii iwe ni hatua ya kuanzia. Mahitaji bado ni makubwa sana. Ningependa kualika wadau wengine wajiunge na NBC Bank katika kuiunga mkono serikali. Tumeandika barua kwa waziri wa madini kuomba makampuni ya madini yaungane na sisi katika kuendeleza elimu katika vyuo vyetu vya VETA vilivyopo kanda ya Ziwa, hasa kile chuo cha VETA cha mkoa cha Geita, ili kuandaa vijana wa kule waweze mara moja kunufaika na ajira kwenye shughuli za madini ndani na nje ya nchi yetu. Wamefanya vizuri sana kwa kupitia chuo cha VETA cha mkoa wa Kilimanjaro Moshi, lakini shughuli za madini kwa kweli ziko kanda ya Ziwa zaidi, na nimeona leo barua imekuja kutoka kwa naibu waziri wa madini kutuhakikishia kwamba tayari wameshafikisha ujumbe kwenye makampuni. Tutajitahidi kuongea na makampuni hayo ili tuhakikishe kwamba tunaendeleza juhudi hizi za kuunganisha industry na shughuli za ufundishaji, lakini kupata ufadhili vile vile wa kusaidia vijana wetu. Basi natoa wito kwa wengine, wadau wengine wote tuungane mkono kama ambavyo wenzetu wa NBC Bank wameonyesha njia. Sasa ufadhili huu uliotoa, kama ulivyosema ndugu yangu Theobald Sabi, kwamba wizara itoe maelekezo na isimamie, na najua uliinsist kuwa na uwazi na kwamba bodi yenu ingependa kuhakikisha kwamba fedha zinatumika kwa uadilifu. Hilo wala lisikutie shaka, na sisi vitabu vyetu vitakuwa wazi kwenu nyie kuvikagua na mtu mwingine yote kuona utaratibu ambao tutautumia. Lakini tungependa utaratibu huu uwekeze katika fani moja, ikiwezekana chuo kimoja au viwili, ambapo tunaweza kupima matokeo baada ya miaka miwili mitatu, na matokeo ambayo ni makubwa. Vijana wa mjini wanasema unagonga kwenye mshono. Kwa hiyo unawekeza hapo hapo, narudia hapo hapo, narudia hapo hapo ili tuweze kupata matokeo.
Mafunzo yanayowawezesha vijana kuwa mahiri kwenye maeneo haya ndiyo mkombozi wa tatizo la ajira kwa vijana wenye uhitaji, sio kwetu hapa Tanzania bali dunia nzima. Mheshimiwa Waziri, ninayo furaha kutangaza kuwa leo hii Benki ya NBC kwa kupitia ushirikiano na wizara unayoiongoza ya Elimu, Sayansi na Teknolojia, tunaanzisha mpango rasmi wa ufadhili wa masomo ya ufundi stadi kwa vijana kupitia Mamlaka ya Elimu na Mafunzo ya Ufundi Stadi nchini, yaani VETA. Mpango huu maalum unaojulikana kwetu kama NBC Wajibika Scholarships utalenga kutoa ufadhili kwa wanafunzi 1000 Katika vituo mbalimbali vya VETA hapa nchini ama kama itakavyopangwa na uongozi wa VETA na Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia. Mheshimiwa Waziri, Benki ya NBC imetenga kiasi cha shilingi milioni 100 kwa kuanzia ili kushamirisha ufadhili huu na masomo mbalimbali ya ufundi ikiwemo ushonaji, useremala, ufundi wa magari, ufundi wa ujenzi wa majumba, upambaji na mengineyo yatakuwa ni sehemu ya mpango huu.